Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imeamuru kampuni ya Princess Leisure Tanzania Limited, hii inajihusisha katika biashara ya michezo ya kubashiri hapa nchini Tanzania, kumlipa mchezaji wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars John Raphael Bocco kiasi cha shilingi milioni 200 kwa kutumia picha yake pasipo ridhaa yake katika kutangaza biashara zake mtandaoni kwenye ukurasa wa Instagram. Sasa huyu hapa mwanasheria na mchambuzi wa masuala ya kisheria hapa nchini Saduni Isaac, ambaye anatueleza zaidi kuhusiana na hii kesi ilikuwaje na hii hukumu ambayo imetolewa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu 2023.
Of course hizi kesi za John Bocco ni mbili. Kuna ya kwanza ambayo John Raphael Bocco dhidi ya Princess Leisure Tanzania Limited, civil case number, ilikuwa ni kesi ya madai nambari 3 ya mwaka 2022. Hii ilikuwa ni Mahakama Kuu ya Mwanza ambayo iliamriwa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2023 mbele ya Jaji Ndia Nsobela. Sasa hii kesi bwana ni sawasawa na hii ambayo imeamriwa tarehe 31 mwezi wa 8, ila tofauti yake kidogo ni kwamba hii ya kwanza iliyoamriwa Mahakama Kuu Mwanza ilikuwa ni kama hii, ila ilikutana mapingamizi ya awali. Baada ya John Bocco kufaili kesi yake Mahakama Kuu ya Mwanza, alikutana na pingamizi kutoka kwenye upande wa mawakili wa Princess Leisure Tanzania Limited, ambapo alikuwa anasema kwamba Mahakama Kuu ya Mwanza ilikuwa haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi hii. Sasa issue ilikuwa ni kwenye swala la mamlaka ya mahakama. Of course hii ilienda mbali, ilikuwa ni argument kubwa sana, lakini mwisho wa siku ilionekana kwamba Mahakama Kuu ya Mwanza haina mamlaka kwa sababu hii Princess Leisure Tanzania Limited ofisi yake na makao yake makuu yako Dar es Salaam na walikuwa wameposti kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo hii kesi ilitakiwa kusikilizwa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam na sio Mwanza. Kwa hiyo ikawa imeondolewa hii kesi. Sasa ilivyoondolewa, naona wakawa wamefaili tena kesi nyingine, Bwana John Raphael Bocco dhidi ya Princess Leisure Tanzania Limited, akaifaili Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Na hii kesi ya sasa ya madai ya John Raphael Bocco ilikuwa ni madai nambari 118 ya mwaka 2022 Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Sasa hii kesi kwa bahati mbaya sana, hii kesi imesikilizwa upande mmoja. Yaani inamaanisha kwamba baada ya John Raphael Bocco kupeleka madai yake dhidi ya Princess Leisure Tanzania Limited hakujibu. Maana yake ni kwamba hakufaili written statement of defense, tunasema ni utetezi kwenye upande wa pili, hakujibu kabisa. Kwa hiyo hii kesi imesikilizwa katika upande mmoja. Madai yake yalikuwa ni yapi sasa? Madai ya Bwana John Raphael Bocco yalikuwa yanahusiana na unajua, labda tu tuanzie kidogo kwa chapachapu kwamba Princess Leisure Tanzania Limited hii ni kampuni ya kubashiri. Ni kampuni ya kubashiri ambapo ina John Bocco katika madai yake ni kwamba hii kampuni ilitumia image yake, tunasema alitumia picha ya Bwana John Raphael Bocco pasipo ridhaa yake kujitangaza kufanya biashara, na alitangaza katika mitandao ya Instagram hivyo. Kwa hiyo akatumia picha yake, lakini kulikuwa kuna makubaliano yoyote na John Raphael Bocco wala uongozi wake. Sasa Bwana John Raphael Bocco baada ya kufaili kesi, katika madai yake anadai kwamba yeye kama mchezaji wa Simba Sports Club na mchezaji wa timu ya taifa, kwa namna moja ama nyingine hakuwa na ridhaa wala hakuridhia wala hakufanya biashara wala maongezi ya aina yoyote na Princess Leisure Tanzania Limited wakati wanafanya matangazo yake kwa kutumia picha yake. Sasa picha yake ilitumika na walitumia mitandao ya Instagram kuposti hizo picha za Bwana Raphael John Bocco. Na Bwana Raphael John Bocco yeye anadai kwamba hata baada ya kupostiwa hiyo picha yake alipata mapongezi mengi sana, watu wakisema Bwana John Raphael Bocco bwana, tunakupongeza sana kwa kupata deals kutoka kwenye makampuni ya kubashiri, kitu ambacho yeye mwenyewe kilimshangaza. Lakini Bwana John Raphael Bocco anazidi kulalamika zaidi kwa kusema kwamba baada ya kutumika kwa picha yake na hii kampuni ya kubashiri, uongozi wa Simba Sports Club ulimuita kwenye kamati ya nidhamu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana John Raphael Bocco kwa wakati huo alikuwa na mkataba na Simba na hakutakiwa kufanya kitu chochote kinachohusiana na mambo ya michezo pasipo kuishirikisha Simba.
Sasa katika vitu ambavyo alikuwa anaviomba kwa John Raphael Bocco kwa matumizi ya picha yake ya Instagram kwa image yake, kwamba alikuwa anahitaji fidia ya shilingi bilioni 1 kutumika kwa picha yake, lakini na kuna kitu kingine kwenye sheria tunaziita interest, kwamba vitu fulani ambavyo wao wamepata kwenye upande wa pili, alikuwa anataka kama kuna mapato aliyapata katika kipindi 25% hiyo kwenye upande wake, na vitu vingine pamoja na gharama za kuendesha kesi hii. Sasa baada ya kupeleka hii kesi mahakama kuu, na hao upande wa pili wakashindwa kujibu, mahakama huwa tunasema baada ya kesi kufika mahakamani, pande zote mbili kujibu au upande mmoja kujibu, huwa kuna kitu tunakiita kuchora issue, yani vitu vya msingi, maswali ya msingi ambayo mahakama inatakiwa ikae iyasikilize na iyafanyie maamuzi kulingana na uhalisia wa kesi iliyopo mbele yake. Sasa maswali yaliyokuwepo ni kwamba je, na swali la kwanza alikuwa anajiuliza mahakama, alikuwa anajiuliza je, walitumia picha yake bila ruhusa? Je, picha John Bocco ilitumika bila ruhusa? Kwa swali la kwanza. Lakini swali la pili ni kwamba kulikuwa kuna makubaliano yoyote ya matumizi ya picha ya John Bocco? Na swali la tatu, kama kulikuwa hakuna makubaliano, sasa swali la tatu ni je, kuna fidia yoyote anatakiwa kupata bwana John Bocco? Sasa wakati wanajielekeza kwenye swali haya maswali yote matatu, huwa kuna kitu kimoja tunasema kwenye matumizi ya picha ya mtu kuna vitu vitatu tunatakiwa tuvizingatie ili tuweze kujiridhisha. Cha kwanza tunasema ni use of protected attributes, ambayo tunasema je, huyu mtu ana sifa? Yaani kwenye jamii kuna sifa unazokuwa nazo ambapo tunasema ni attribute watu fulani wanazokutazama, wakikuona sehemu wanakuonaje, hiyo ni attribute, sifa nazo. Kuna picha ya mtu mwingine inaweza ikatumika lakini akawa hana attribute ya aina yoyote kwenye jamii. Kwa tunaangalia attributes, huyu mtu ana sifa kwenye matumizi mabaya sasa ya image yako. Sio kila mmoja anaweza akapata. Tunaangalia attribute ya kwanza hiyo. Ya pili huwa tunaangalia kitu tunasema for exploitative purpose. Exploitative purpose tunasema matumizi, yani hiyo picha sasa tayari wewe una sifa, huyu mtu alitumia hiyo picha kwa ajili ya matumizi ya kujipatia kitu fulani. Naweza nikatumia hii picha lakini nimepost tu, sijasema chochote. Kuna matumizi yoyote ya picha yako kuitumia hii nipate kitu fulani. Ya tatu, kuna kitu tunakiita without consent, kwamba je, sasa kama hiyo picha ya mtu imetumika kupata kitu fulani, huyu mtu picha yake iliyotumika alikuwa na hiari, alihiari picha yake itumike? Kwa hiyo huo ni vitu vitatu ili tuweze kudhibitisha kosa la matumizi ya picha. Sasa katika hizi vitu vyote vitatu, kulikuwa kuna hoja za upande mmoja ambazo alikuwa anatakiwa kuziweka vizuri kwenye John Bocco, ameziweka sawa sawa. Na katika hii issue ya kwamba ya sifa, wamekubali kabisa kwamba ukizingatia John Bocco yeye ni mchezaji wa Simba Sports Club ambayo ni timu inayofanya vizuri sio Tanzania tu, lakini hata nchi za nje. Lakini tofauti na hivyo kwamba ni kwamba John Bocco yeye ni mchezaji pia wa timu ya taifa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ana sifa kubwa sana. Katika jambo jingine, lakini pia kaenda mbali zaidi kwamba matumizi ya picha sasa, matumizi yako ya picha kujipatia nani, kujipatia fedha au kufanya nayo biashara bila hiari ya mtu, kwamba kwa namna moja ama nyingine inakuwa imevunja privacy, yani ule usiri wako. Hapo huu usiri unalindwa na ibara ya 16 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa mabadiliko mbalimbali. Kwa hiyo hii sifa ya mtu, usiri wa mtu, unapotumia picha ya mtu kujipatia kitu fulani bila yeye mwenyewe kuhiari, tunasema kwamba kwa namna moja ama nyingine unakuwa umemvunjia haki zake za usiri. Ilitakiwa ufanye communication naye ili uweze kuona namna gani unaweza kutumia image yake au picha yake katika kujipatia kitu fulani. Lakini jambo la tatu ni kwamba ilikuwa wazi kabisa kwamba John Bocco hakuna makubaliano ya aina yoyote na watu, hakuna mkataba wa aina yoyote na watu. Kwa hiyo ni kwamba kwa namna moja ama nyingine huyu mtu ni kwamba picha yake imetumika pasipokuwa na makubaliano aina yoyote. Lakini pia ukizingatia kwamba John Bocco sasa, kama nilivyokueleza awali, alipokea simu nyingi za pongezi. Kwa hiyo kwamba walitegemea kwamba ile picha namna gani kwa jinsi ilivyotumika na ile kampuni kujitangaza, kwa namna yoyote ile John Bocco atakuwa amepata nini. Kwa hiyo hapo hapo tayari Simba Sports Club ikamuita kwenye kamati ya nidhamu, kwa sababu kuna namna fulani kwenye mikataba yao wameweka vizuri kwamba huwezi kuingia kwenye matangazo ya kibiashara ambayo yanahusiana na michezo bila kuwahusisha.
Timu yako. Kwa hiyo kama muita kwenye kamati ya nidhamu, lakini hajaeleza zaidi kwamba ni nini kiliendelea kule kwenye kamati ya nidhamu au ni kitu gani kiliendelea, lakini anaeleza kabisa kwamba aliitwa kule kwa sababu kulikuwa hakuna makubaliano kwenye upande wa timu juu ya kufanyika kwa hili jambo kwa John Bocco, ambapo na John Bocco yeye mwenyewe anakiri kwamba hakufahamu hili jambo kama linaendelea. Sasa baada ya kusikiliza hizo hoja zote tatu na kujiridhisha, mahakama ikaona kabisa ni kwamba ni kweli John Bocco jina lake, image yake ilitumika, ni mtu mwenye sifa, picha yake ilitumika na hiyo kampuni la kwanza, lakini wakajiridhisha kabisa kwamba ilitumika kwa ajili ya matangazo ya kibiashara. Na labda kwa kifupi sana ni kwamba hili tangazo lilikuwa inasemaje? Hili tangazo lilikuwa inaonyesha kwamba walivyoposti picha yake kwenye mitandao mbalimbali, wakasema uondo wa ligi ya NBC unaendelea leo kwa mechi tatu. Kubwa zaidi ni Simba watakuwa wageni wa Ruvu Shooting huko Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba. Siku za pesa zimerejea, lakini wakawa wameweka na picha ya John Bocco na kila kitu pasipokuwa na hiari yake ya aina yoyote. Kwa hiyo mahakama imejiridhisha kabisa kwamba ni kweli kwa namna moja ama nyingine picha, matumizi ya picha yaliyotumika na hii kampuni walikuwa wamelenga kufanya biashara, lakini pia wameitumia pasipokuwa na hiari yake. Sasa tunasema baada ya kuthibitisha hili kosa la namna hiyo, walikwenda kwenye vitu mbalimbali. Sasa kwa mfano, kuna vitu ambavyo kwa ameomba yeye. Sasa kwa baada ya kuthibitisha, yaani tunasema proof at the balance of probability, tunasema kisha jiridhisha kwa namna moja ama nyingine kwamba ni kweli John Bocco amethibitisha madai. Kinachofuata ni nini? Ni kwenda kwenye vile vitu anavyokuwa ameviomba yeye kama yeye. Baada ya kusikiliza hii kesi na kufika mwisho na kuona kwamba kwa namna moja ama nyingine hii kampuni ilikosea kwa kutumia picha yake bila idhini yake na katika matangazo ya kibiashara kama hivyo ushahidi ulivyoonekana. Kwa hiyo kwa sababu Bocco yeye mwenyewe alikuwa ameomba mwanzoni kabisa, alikuwa ameomba apewe shilingi bilioni 1 kama sehemu ya fidia kwa kutumia picha yake bila idhini yake, lakini 25% kama royalty na pamoja na gharama za kesi. Sasa mahakama mwisho wa siku ni kwamba kuna kitu fulani tunakiita tuzo, na huko kwenye tuzo ndo kunawekwa ni kitu gani amepewa na mahakama. Sasa mahakama yenyewe imempatia sasa, pamoja na kuzingatia mambo yote, mahakama imeona kabisa kwamba bilioni 1 kwa Bocco alizoziomba ni fedha nyingi sana, na kulingana na mazingira ya kesi. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine yote, mahakama imempatia shilingi milioni 200, kwamba apewe shilingi milioni 200 kama sehemu ya fidia kwa mambo yaliyofanywa na kampuni hii pasipokuwa na hiari yake au idhini yake au makubaliano ya aina yoyote.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.